Mumekuza hapa kila siku hapa,
Tuko kila siku. Yaani kila siku tunakuwa hapa kila siku kutoka saa 10.
kila siku mumekuja hapa. Kesho imekuza na wale wawili, wale wengine wawili.
Kesho utakuja na sema Mungu akipenda.
Asante sana.
Sema Mungu akipenda
Mungu akipenda
utakuja kuwa Muislamu.
ndio nimekuza kuwa Muislamu.
Sema hivyo. Takbir. Hebu mpe mwenzako tusikie naye.
Asante sana kunisalimia.
Asante, ubarikiwe. Yaani kila siku, yaani gari ya Muhammad kila siku inaingia watu. Rafiki yangu nao unasemaje?
Mimi nasema
Eh?
nami naenda.
Pia wewe unataka kuwa Muislamu? Rafiki yangu amesema kesho anakuwa Muislamu. Wewe?
Mimi nakosa kitu kimoja, kofia na nguo.
Nini? Uislamu si kofia na nguo.
Ndiyo,
Kwanza lazima ukubali kwa moyo wako na ukiri kwa ulimi. Ukikiri hizo mbili, wewe uko kabisa.
ngoja takuja na yeye.
Mtakuja na yeye. Sema Mungu akipenda.
Ndiyo,
Sema Mungu akipenda,
Mungu akipenda
nitasilimu kesho.
tutasilimu kesho.
Asante. Mpe huyo wa mwenye, huyo mwenye alikuwa amekimbia. Kuna huyo mwenye alikuwa amekimbia, huyo huyo huyo.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Yatufundisha nyumbani ni kama tu.
Na tatu Mathayo.
123 nasema
Aha.
hapa alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha wakisema, ni kwa amri gani unafundisha ama unatenda mambo haya?
Huyo Yesu. Safi. Nini? Sikiliza vizuri Musa. Wewe umeniambia hiyo sio swali. Na yeye Yesu aliulizwa.
Naye
Subiri kidogo. Naye Yesu aliulizwa. Sikiliza naye alisemaje?
ni nani aliyekupa amri hii?
Ya.
Yesu akajibu akamwambia, na mimi nitauliza neno moja
Ndio. Na mimi Musa lazima nikuulize neno moja ambalo kwanza ukinijibu
ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda haya.
mpe. Kumbe pia hata Yesu aliulizwa na yeye akafanya nini?
Akajibu.
Mpe tena arudie. Sikiliza vizuri. Usijifanye kiziwi.
Kuwa attentive. Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa anafundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya?
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Naye ni nani aliyekupa amri hii?
Ndio.
Yesu akajibu akawaambia, na ni mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda haya.
Ehe. Ndio. Mpe chombo. Mpe mic. Kumbe Yesu aliulizwa na yeye akasema lazima ajibiwe kwanza swali ndiye afanye nini? Sio ndiye afanye nini?
Ndipo ajibu.
Safi. Wapi andiko Yesu asifiwe?
Haya, kuja kwa kitabu cha John 5:21 mpaka 23.
Mpe. Ukipata Yesu asifiwe usimame.
Tunasimama hapo hapo. 5
Tuanze kwenda Legio Maria. Tukalale na tumbo huko tukisema tunasujudu.
inasema, maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwaisha hivyo hivyo, Mwana awahuisha wale awatakayo.
Ehe. Eh. Ndio. Ehe.
Tena Baba hukumu mtu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote.
Ehe. Mpe maji.
Yesu ndiye atahukumu.
Mimi sijauliza kuhukumu.
Ikiwa ni yeye ndiye anahukumu, na ikiwa Yesu anasema jinsi tunavyomtukuza Baba, naye pia tunamtukuza hivyo hivyo.
Ehe. Ehe. Safi kabisa. Safi kabisa.
Ndio sababu maana tunamsifu Baba, yeye pia tunamsifu. Ndipo tunasema Bwana Yesu asifiwe.
Ubarikiwe.
Yeah.
Hilo andiko limesema Yesu asifiwe.
Ikishasema kuwa anatukuzwa kama Baba, basi
Nauliza. Mpe tena arudie. Sikiliza Kiswahili ama tusome Kizungu. Ehe.
Sema, maana kama Baba awafufavyo wafu na kuwaisha, hivyo vivyo hivyo mwana awahuisha wale awatakayo.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Tena Baba hahukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
Mpe chombo.
Yeah.
Hakuna andiko mahali Yesu amesema asifiwe.
Ni nani anahukumu?
Kuhukumu nini?
Kutoa hukumu
Siku ya mwisho ama siku gani?
kwa wanadamu siku ya mwisho ni Mungu.
Ah, ni Mungu. Ah.
Ikiwa kuna mwingine pia na hukumu, yeye pia ni Mungu.
Eh. Ah ah. Si kweli.
Yeah. Sasa umeniuliza
Subiri kidogo, subiri kidogo. Huwezi kuchomoka na hiyo kufuru. 12:44 Yohana. Hiyo ni kufuru kubwa sana, huwezi kuchomoka. Sikiliza Yesu maskini wa Mungu. Hebu mpe mzee. Mzee, siku ya mwisho nani atafufua watu?
Soma tu kwanza.
Chukua maiki kwanza.
Soma kwanza.
Siku tunasoma.
Soma wakati unaniambia nijibu, unanipa muda ninajibu.
Ndio nakuuliza kwanza kabla
Maswali ya no yes was entertain.
Sikiliza.
Hiyo ni maswali ya kupotosha watu.
Sikiliza vizuri.
Nini nini? Yes.
Tulia kidogo.
No. Yes. No.
Umemaliza?
That's no type of questions ambazo mimi hujibu.
Nakuuliza hivi.
Build your point.
Sikiliza vizuri wewe Musa.
Yeah.
Siku ya mwisho.
Hatutajibishana.
Chukua maiki Musa. Hutaki kujibu mjanja.
Leo mike imekuwa moto na Eva.
Subiri Moha, wewe umjui huyo. Nilikuwa nataka useme ni Yesu nikuue. Cash kwa maandiko. Yesu hahukumu mtu yoyote. Yesu alishindwa kujihukumu. Rafiki yangu, Yesu anashindwa kujiokoa atahukumu. Ahukumu nani? Sikiliza Yesu hiyo. 12:44 Yohana. Sikiliza Yesu.
12:44 Yohana asema,
Yesu nyumba hana ya kulala atahukumu nani? Twende.
naye Yesu akapaza sauti akisema, yeye aaminiaye mimi aniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka.
Ehe. Ndio. Mpe maiki. Yesu anasema ukimwamini yeye au muamini yeye bali aliyemfanya nini?
Aliyemtuma
Kwa hivyo kuna Yesu na aliyetuma nani?
na kuna aliyemtuma ni Mungu.
Nani huyo? Mpe maiki.
Haya, sasa nataka unisikize.
Amalize kwanza alafu nikusikilize. Ehe.
Inaendelea inasema, naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka.
Asanti. Ati. Twende.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu,
Sikiliza vizuri Musa.
ili kila mtu aaminie mimi asikae gizani.
Ndio.
Na mtu asikizaye maneno yangu ayashike, mimi simhukumu.
Ehe. Mpe. Ati Yesu anasema ukisikiliza maneno yake, yeye hafanyi nini?
Yeah. Endelea then nitaongea.
Ye, mpe maiki.
Yeah.
Rudia tena.
Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu.
Ehe. Kama Musa, mpe. Yesu anasema ukisikia maneno yake na usiyafuate, yeye hafanyi nini?
Hahukumu.
Umemaliza sasa niongee.
Chukua maiki Mohamed, teremka.
Inaendelea, maana sijakuja ili nihukumu ulimwengu,
Ehe. Mpe. Yesu hajakuja ili hukumu nini? Ulimwengu. Mpe maiki, teremka Moha.
ila niokoe na ulimwengu.
Safi.
Inaendelea nasema, yeye amtakaye mimi asiyekubali maneno yangu anaye amhukumie.
Ndio. Ehe. Ndio. Rudia tena.
Yeye amtakaye mimi, yeye anikataye mimi, asiyekubali maneno yangu,
Ndio. Yeye anikataaye mimi, asiyekubali maneno ya Yesu,
anayemhukumu.
anaye mhukumu. Sio Yesu anakuhukumu, kunaye anayekuhukumu.
Neno hilo linalonenwa ndiyo litahukumiwa siku ya mwisho.
Ehe. Mpe. Kumbe Yesu anatufunza kunaye anayefanya nini? Kunaye anayefanya nini Musa? Hebu nione hapa Waislamu.
Umeshanipa muda wa kuongea mabado.
Hebu nione Waislamu hapa inshallah. Islamu inshallah. Naomba nikusalimie ndugu yangu. Naomba tu salamu ya Mungu. Ubarikiwe. Wanakuita nani rafiki yangu?
Naitwa Charles.
Charles Mukamba. Kalaba. Kalaba ngotabie. Kalaba. Kalaba. Hebu nione Waislamu. Usikimbie rafiki yangu. Umpe maiki huyu tumsalimie kidogo. Rafiki yangu unaitwa nani?
Naitwa Charles.
Charles. Asante sana. Mimi naitwa Ali. Yesu alinitoa kanisani kanipeleka msikitini.
Na mimi ni Muislamu kama Yesu.
Yeah.
Unashiriki kanisa gani?
Mimi amina shirika kanisa ya CFF.
CFF inamaanisha Christian.
Yeah. Foundation Fellowship.
Asante sana. Sio Federation FIFA. Asante sana.
Yeah.
Sasa leo nataka uwe Muislamu rafiki yangu Charles, ndio niliyokuitia hapo kwa meza.
Okay.
Uwe Muislamu kama Yesu tukakunywe supu peponi.
Okay.
Unasemaje?
Labda kama utaweza kuniconvince.
Asante.
Yeah.
Sio mimi nitakuconvince, ni Mungu tu atake. Ni nini unataka nikuconvince nayo?
Yes, you.
Nini inakuzuia kuwa Muislamu? Nikuconfuse saa hizi kuwe Muislamu. Si umesema nikuconfuse?
Okay. Yeah, hivyo yote.
Leta hiyo kitu na kuzuia wewe kuwa Muislamu, confuse uwe Muislamu sasa hivi.
Okay.
Aha.
Kwa sababu sina knowledge about Muslim.
Aha. Sisi kama Muslim tunaamini Mungu kwanza ni mmoja. Sawa?
Yes.
Hakuzaa, hakuzaliwa.
Okay.
Hana mfano wake.
Okay.
Yeye si mzazi, yeye ni muumbaji.
Okay.
Akitaka kufanya jambo uliambia jambo likuwe linakuwa.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Tunarudi tunaamini manabii wote. Huwezi kuwa Muislamu kama waamini manabii wote wa Mungu.
Okay.
Na Uislamu ndio njia peke yake ya kukupeleka uzima wa milele. Kama huwezi kuwa Muislamu huna uzima wa milele.
Okay.
Unashiriki kanisa, si ni kweli?
Yes.
Asante sana. Aliyekwambia uende kanisani ni nani?
Sio mtu, ni mimi, maamuzi yangu binafsi.
Vizuri sana. Kwa hivyo sio Yesu aliyekuamuru uende kanisani.
Hapana.
Sio Yesu. Na unampenda Yesu?
Of course yes.
Akisema kitu utakataa leo?
Hapana, siwezi kataa.
Uko na ushuhuda wa Yesu?
Yes.
19:10 Ufunuo. 19:11 Ufunuo. Fanya haraka kijana.
10 na ngapi mwalimu Ufunuo?
19:11.
19:11 Ufunuo inasema 19, kisha nikaziona mbingu zimefuka.
Ehe. Uko ngapi?
19:11.
Anzia 10 nzuri.
Sawa.
Msongezee hiyo. Msongezee Biblia karibu. Msongezee.
Inasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Ndio. Ili aka
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
mimi
Mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio ushuhuda wa Yesu.
na soma taratibu. Na walio na ushuhuda.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Ehe. Ndio.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Mimi ehe.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Ndio.
Msujudie Mungu, msujudie Mungu, msujudie Mungu.
Rudia tena. Rudia tena. Mpe maiki. Kumbe Yesu anasema ukiwa na ushuhuda wake ufanye nini?
Umsujudie Mungu.
Asante sana.
Okay.
Kumbe kama wewe kila siku Sunday unasema naomba nitoe ushuhuda wa wiki hii, Bwana Yesu aliyonitendea. Anasema umsujudie nani?
Mungu.
Wewe unasujudu?
Mungu pia.
Ndio nasema tunamsujudia nani?
Mungu sisi wote.
Wewe unasujudu vipi?
Yes.
Vipi?
Si kama nini katika maombi yako nini unasujudia Mungu.
Ndio nakuuliza unasujudu vipi?
Katika maombi
Asante sana. Ukiomba ndio unafanya nini?
ndio unasujudu.
Unajua maana ya kusujudu hujui?
Maana ya kusujudu, labda unielezee maana ya kusujudu.
Asante sana rafiki yangu, ubarikiwe. Mpe maiki 34:8 kutoka. Ubarikiwe rafiki yangu kipenzi cha Yesu, ubarikiwe.
Inasema hivi, na Musa akafanya karaka.
Aha. Angalia hapa rafiki yangu, angalia hapa. Hebu mpe maiki. Jina yako imenitoka, ikumbushe.
Okay, Selo Charles.
Chalo. Niangalie hapa. Biblia inasema Musa akafanya nini? Akafanya karaka, sio kusujudu. Hebu chukua Biblia utusomee. Mpe maiki na Biblia. Hebu tusomee andiko hilo.
Musa akafanya haraka.
Angalia hapa. Musa akafanya karaka namna hii, akarukuu. Ehe.
Akainamisha kichwa chake hata nchi.
Angalia, kichwa ni hii, nchi ni wapi?
Akafanyaje? Maliza.
Akasujudu.
Akafanyaje?
Akasujudu.
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Unafanya hivyo ili uwe na ushuhuda wa Yesu?
Of course, katika maombi unasujudu.
Hebu nionyeshe wewe unavyosujudu. Mimi nimekuonesha tunavyosujudu sisi kama Yesu. Sasa wewe nionyeshe unasujudu vipi?
Okay, vivyo hivyo tu.
Vipi nionyeshe, nataka nipate raha duniani kwa sababu kwa kanisa kuna benchi. Ukisujudu utadungwa na msumari. Nionyeshe. Nionyeshe rafiki yangu, ama nikupe karatasi.
Iko sawa tu.
Safi kabisa, nionyeshe kusujudu na sujudu vipi kanisani wakati kuna benchi.
Unapiga magoti.
Asante, nionyeshe kupiga magoti ni vipi. Kuwa mkweli rafiki yangu, nionyeshe unapiga magoti vipi. Si mimi nimekuonyesha kusujudu. Unapiga magoti vipi?
Hata si tunajua kupiga magoti jamani.
Ala, mnapiga magoti hivi ama mnapiga magoti hii ya hivi?
Ya hivyo sasa.
Asante sana.
Yeah.
Unaruniwa mkono juu kama traffic.
Kama traffic.
Asante sana. Lakini Yesu anasema kama uko na ushuhuda wake Charles, upeleke kichwa wapi? Upeleke kichwa wapi?
Ila mimi nina swali jamani.
Unapeleka kichwa wapi?
Chini.
Safi kabisa. Kwa hivyo Charles hana ushuhuda wa Yesu kwa kuwa apelekaki kichwa wapi? Charles,
Sema jamani.
nasema hivi, kwa kuwa wewe una ushuhuda wa Yesu ndio upeleke kichwa wapi?
Chini.
Safi kabisa. Kwa hivyo usio ukadanganya watu kwamba wewe unakuwa na ushuhuda wa Yesu. Hauna ushuhuda wa Yesu.
Aya, naweza nikauliza swali jamani.
Uliza.
Sasa si kusujudu kwani sio njia moja, njia ni nyingi.
Tunafuata ya Bwana Yesu.
Na cha muhimu sio kupeleka kichwa chini, ni kufuata njia zake zenyewe.
Ni nini? Asanti. Njia moja ni Yesu anatuambia kama sisi tunaweza kusimama hapa na tuongee kumuhusu na maspika, tunamtolea ushuhuda, tupeleke kichwa wapi?
Okay, tupeleke kichwa chini.
Ndio. Kwa hivyo Charles anafaa kuanza kupeleka kichwa wapi?
Okay.
Si okay kwanza Charles.
Aha.
Charles anafaa kuanza kupeleka kichwa wapi?
Okay, chini kulingana na vile unasema.
Watu wakiona Charles anapeleka kichwa chini kama Yesu, atasema watu watasema ni nani? Charles.
Okay.
Nikipita nione Charles anapeleka kichwa chini, nitasema Charles ni nani?
Of course unasema Charles ni Muislamu.
Ati nitasema kumbe Yesu anataka Charles awe nani?
Utasema Charles ni Muislamu. Wow.
Kataa Yesu hadharani, naye atakukataa mbele za Mungu.
Haya, sikia kidogo niulize swali.
Nasikia uliza.
Hapa tunasoma ni Musa alipeleka kichwa chini.
Tumetafuta maana ya kusujudu ni nini maana yake. Tusiende kichwa. Kama ni historia ya kusujudu, hata Yesu alisujudu, wanafunzi wake walisujudu.
Okay. Okay. Aya. Aya.
Na Biblia inasema usiposujudu unaenda jehanamu.
Aha. Aya, sasa mimi nasema hivi.
Aha.
Hiyo ilikuwa ni njia moja ya Musa ya kusujudu. Sio kwamba kila mtu anayesujudu anapeleka kichwa chini.
Haya, kuna tafsiri nyingine unayo kwa Biblia kusujudu maana nyingine?
Kusujudu. Okay, labda kwa Biblia siwezi nikakwambia ati verse fulani inasema kusujudu ni hivi. Lakini hiyo ni mojawapo.
Asante sana. Asante sana. Kwa hivyo wewe unataka kusema Yesu aliposema watu wasujudu ni muongo, sawa?
Sio mwongo.
Safi sana. Kama si muongo, ina maana Charles lazima aanze kufanya nini?
Asujudu.
Saa ngapi Charles?
Saa yoyote ile.
Hebu sujudu hapo. Sujudu.
Hapo hapo tu. Hataki kusujudu.
Sujudu. Takbir!
Allahu Akbar.
Huwezi kusujudu Charles, mpe mic Charles. Charles huwezi sujudu.
Sababu ni kwamba
Kwa sababu ukisujudu wewe ushakuwa Muislamu.
sababu ni kwamba kusujudu hiyo ni hiari yangu na Mungu, sio ati
Si hali yako 22:8 Ufunuo, si hali yako.
Aha.
Sikiliza vizuri. Sio hali yako, anzie tisa nzuri. Sio hali yako kusujudu ni lazima, usiposujudu finali jehannam, tena halidina fiha.
Inasema, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Aha. Mimi
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikayo maneno ya kitabu hiki.
na ndiyo lehe maneno. Kitabu gani? Hebu mpe maiki. Kitabu gani?
Ya kitabu hiki Biblia.
Gani? B.
Biblia.
Ehe, mpe maiki.
Sujudieni Mungu.
Ikiwa wewe kila Sunday Biblia iko hapa na unaiamini, inasema umsujudie nani?
Eh, Mungu
Yaani upeleke kichwa wapi?
chini.
Unafanya hivyo kwa kuwa unashika Biblia. Charles, kataa Biblia hadharani.
Yes. Kuna nitakataa kule ambako unanipeleka vipi?
Takbir! Sasa sisi hatuwezi kukataa Korani hata kama kinaumana. Yaani tunang'ang'ana tuchomoke.
Okay. Ah, mimi sikatai Biblia, nakataa.
Sasa nakwambia hivi, kama ukatai Biblia inasema ikiwa unaiamini na unaishika, upeleke kichwa wapi?
Eh. Mm. Okay, chini.
Eh?
Chini.
Unafanyaga hivyo? Charles, unafanyaga hivyo?
Yes. Yeah, unafanya hivyo katika maombi jamani.
Asante sana. Kwa hivyo katika kanisa mnapelekaga kichwa wapi?
Yeah. Chini.
Asante sana.
Okay.
Kanisa kiti iko hapa, hebu ngoja nikuoneshe mfano kabisa.
Mm.
Yaani sikuachi wewe mtoto. Kiti moja iko hapa, kiti ingine iko hapa, sawa?
Mm.
Ukirukuu ukitaka kusujudu utagongwa na nini?
Mm.
Utagongwa na nini?
Na kiti.
Asante. 21:12 Mathayo. Sikiliza wewe.
Mathayo mwalimu 21
Ndio. Yaani kanisani tena kama sio hizi mmechimba mashimo wenyewe mkaweka viziki. Kwa hivyo ukigongwa, unakisujudu unagongwa kichwa.
21 ngapi?
Katang. Na unaweza kuwa inna lillahi, juu unaweza kutana na msumari ya kiti imerudi juu. Lakini msikitini kijana, sikiliza, hakuna kiti wala meza. Ni mkeka, carpet imewekwa safi ndio tusujudu. Sikiliza Yesu anasemaje.
21 Mathayo ngapi mwalimu?
12.
12 nasema Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na wakinunua hekaluni.
Ehe. Safi. Ndio.
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao walivyokuwa wakiuzia njiwa.
Na nini? Mpe. Kumbe Yesu kwa hiyo nyumba ambayo ameingia ibada, kitu ya kwanza amepindua nini? Amepindua nini?
Amepindua meza.
Eh?
Akapindua meza.
Na nini?
Na viti.
Hebu simama upindue hiyo kiti, alafu ukae tuone. Charles, nyanyuka upindue kiti ukalie tuone.
Yes.
Charles, Yesu anakuita rafiki yangu.
Yes. Aha.
Pindua kiti ukae tuone.
Umeelewa maana ya kupindua kiti kwanza?
Sijui nieleweshe, inamaanisha kupindua kiti ni kufanyeje?
Katika ya Kiingereza inasema he turned the tables
And what?
and the chairs.
Chair ni nini na Kiswahili?
Of course ni viti.
Safi kabisa. Na table.
Meza.
Hebu chukue hiyo vitabu. Mwa chukueni hiyo vitabu. Waislamu naomba mtushikie hizo vitabu haraka haraka. Waislamu wenye wako kwa hiyo meza inshallah. Shikeni hizo vitabu. Shika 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 tu vitabu hizo, shika na mikono inshallah. Yaani we Daudi, kama unielewi mpaka kiama uelewi mwingine. Pendua hiyo meza. Pindua meza Charles. Asanti. Wekelea vitabu Charles kwa hiyo meza. Inawezekana?
Hiyo sio kupindua meza hiyo.
Ni kufanya nini?
Hiyo ni kuangusha meza hiyo.
Aya, pindua basi, pindua. Aha. Sasa umecheka ukarudi nyuma. Pindua kiti yenye umekalia. Pindua kiti Charles, kama ufichi ujanja.
Okay, sawa sawa, nimepindua kiti.
Umepindua kiti, kalia sasa. Chukua maiki, maiki ni yako Charles, Charles, Charles. Hebu njoo Charles rafiki yangu. Takbir! Unafanya mchezo Charles wewe. Tukikwambia wewe usipokuwa Muislamu ni jehanamu, hatubahatishi. Hebu nikusalimie kakangu. Usikimbie ugongo na gari nyuma yako, msalimie. Rĩu ũrarega kũngeithia nĩkĩ? Nĩ andũ ndĩraria. Ũka wĩtagwo atĩa?
Kienda
Sawa, unaitwa nani? Ayayeye, Paul. Paul, unajua hiyo jina kama si Paul ule wa Italy ungepewa? Ama ni uongo? Na unamjua huyo Paul?
Wa Biblia.
Eh. Sasa wewe mbona unakataa jina kubwa? Ah, hebu kuja msalimie huyu kijana. Hebu msalimie huyu kijana kidogo. Msalimie tu. Kwani unakimbia? Si hivyo, anataka salamu. Unataka kumpiga ngumi? Hebu Waislamu hapa. Tunyoshe mkono. Mburundi nikusalimie rafiki yangu. Hebu pisha kidogo. Njoo rafiki yangu. Nyinyi wawili njoo. Njoo rafiki yangu. Mkenya wewe?
Bado.
Burundi. Si mimi najua. Na tunataka mkirudi huko mkwe Waislamu. Mburundi wewe?
Yes.
Hebu kaa hapa kidogo. Hebu naomba kiti moja Waislamu inshallah.
Naam. Naomba kiti moja hapa. Sasa huyu anasilimu, huyu ni wetu. Huyu ni abiria ya Muhammad. Kaa hapa wewe. Abiria ya Mtume Muhammad. Ah, Muislamu wewe. Eh? Mwenye shoti huyo. Muislamu. Kristo. Njoo uwe Muislamu rafiki yangu. Njoo uwe Muislamu. Lakini ujue mwanaume hafai kuvaa kaptura imepita juu ya magoti. Tunashangaa magoti inanuka wapi? Kumbe ni hapa. Hebu Waislamu hapo inshallah. Aha. Hebu mpe huyu maiki rafiki yangu Moa. Mpe maiki. Rafiki yangu wanakuita nani? Tumia maiki. Wanakuita nani?
Sheikh Said.
Eh?
Sheikh Said.
Muislamu?
Baba ni Muislamu.
Oh. Mama?
Muislamu.
Wewe
Ninatoka kwa dini.
ulitoka kwa dini? Rudi kwa dini. Rudi kwa dini. Alafu wewe kelele ni cha nini hapa? Hebu ngoja kidogo.
Leta yeye ndani.
Mkristo huyu. Karibu rafiki yangu.
Leta yeye hapo ndani mwalimu.
Njoo. Njoo kidogo nikusalimie. Wanakuita nani?
Mimi Nicodemus.
Nicodemus. Nicodemus ako kwa Biblia. Nicodemus uko kwa Biblia. Hebu tulia hapa.
Kai sana.
Alafu nimeona nimesikia kuna shida uko nayo. Kaa hapo kidogo. Hebu msaidie kidogo. Nimtatulie hiyo shida. Ati wanakuita nani?
Nicodemus.
Nicodemus. Kuja rafiki yangu. Usiogope. Usiogope. Yaani ni furaha yetu sisi nyinyi wa Kristo mkikata kwa hii meza mkue fiti.
Kuliko udanganywe.
Sasa rafiki yangu Nicodemus, kuwa Muislamu.
Sasa mimi si Muislamu.
Nasema ukue, sijasema wewe ni Muislamu.
Au mnadanganyania?
Ha?
Mimi si Muislamu.
Nimesema ukue.
Mimi si Muislamu.
Ndio nataka uwe sasa Muislamu.
Kwa saa hii. Lakini siwezi kuwa.
Kwa nini?
Mimi si Muislamu, mimi ni Mkristo.
Ndio nakuuliza wewe ni Mkristo?
Kristo.
Kama nani?
Kama Nicodemus.
Sio Yesu.
Sio Yesu.
Kwa hivyo Yesu hakuwa Mkristo.
Yesu, mimi kwa Yesu hapo siwezi kudanganya.
Kwa hivyo wewe ufuati Yesu.
Mimi sifuati Yesu.
Unashiriki kanisa gani?
Mimi kwa kanisa niliacha kwenda kanisa kitambo.
Asante sana.
Kwani kudanganya?
Na unakunywa kikombe?
Sana.
Basi, unakunywaga sa?
Sana.
Nani alikwambia ukunywe?
Ha? Hapo nilifuata tu mabeste tu.
Safi. Na mimi sasa sitaki ufuate mabeste.
Sasa
Nataka nikufundishe Biblia inasema wewe.
kitu tunataka kufuata ni Mungu.
Ndio nakwambia hivi vizuri. Kwa hivyo Mungu akisema ulewe, utale.
Utalewa.
25 27 Yeremia. Mpe maiki huyo akusomee. Labda ukienda pale leo usitoke. Ukiulizwa unasema nilisomewa andiko, Mungu wa Biblia anakubalisha watu walewe. Ndio unaona hakuna Muislamu wako na baa, lakini Wakristo mpaka wa mapasta wako na baa. Kwa sababu andiko iko.
Hapo sasa.
25 ngapi mwalimu?
27.
27, 25, 27.
Fanya haraka, nimejua haiwezi kuwa peke yake huyo.
Nawe utawaambia hivi, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli
Ndio. Mpe maiki. Mpe maiki. Ati nani anasema?
Bwana Israeli.
Mungu wa mpe maiki.
Kwa Israeli.
Umesema Mungu akisema utasikia.
nasema hivi, Mungu wa Israeli asema hivi, nyweni na kuleni, nyweni na kulewa, kunyweni na kulewa na kutapika
Anasemaje? Kunyweni na mulewe. Sijaona kulewa, umelewa lakini hujaanza kutapika. Anza kutapika.
na kuanguka, msinuke tena.
Mpe.
Mimi sianguka.
Njoo rafiki yangu, ukaa pale. Unajua, sikiliza.
Nani? Maana kama nimeanguka.
Sikiliza. Kama unaumwa sana huwezi kaa mezani, pumwani iko pale rafiki yangu. Unaweza ndio ukadungwa tetanus ya kutuliza uchungu. Lakini kama huna hoja tulia. Biblia inasema usinyoe box, umenyolea nani box? Ushindwe katika jina langu. Rafiki yangu, Biblia inasema ufanye nini?
Kunyweni na mlewa msianguke.
Na muanguke.
Ha?
Mpatie arudie tena.
Hebu rudia tena kwanza.
Unajua hujawahi kusikia. Unajua mnasema kadogo katumbo. Sasa umeambiwa si kadogo, piga chupa 10.
Kunyweni na kulewa na kutapika.
Mpe. Kwanza ukikunywa unaambiwa ufanye nini?
Utapika.
Unajua kusoma Kiswahili?
Kwa kusoma nilisoma kidogo tu lakini
Haya, chukua hiyo Biblia. Chukua.
nipitie wapi?
Chukua. Chukua kaseni, nikikwambia nataka uwe Muislamu ujue kwa nini. Soma hiyo. Ifutike kwa hizo Biblia.
Kwani naanzia wapi?
27. Umeiona? Huwezi soma. Kifo chako hicho. Mpe maiki msomaji na Biblia.
Bwana naona nimejisomea mwenyewe.
Umeona iko? Iko. Kwa hivyo unaambiwa ufanye nini?
Mimi kwa Muislamu lakini
Takbir!
hawa Wakristo waje kuambia pastor, uonga anatudanganya.
Takbir!
Pastor anatudanganya. Uongo iko wapi?
Takbir! Ati anawadanganya.
Anatudanganya. Sema ile kwa ya kweli anakwambia kemea pepo.
Na hapo
Hapo wanasema ni ile ukwe ukunywe.
ifanywe nini? Na pasa anakuambia usifanye nini?
Ya usikunywe.
Nani mkweli?
Makosa iko wapi?
Nani mkweli?
Sidikala labda ingie kwa Uislamu bwana.
Takbir!
Juu wao wanatudanganya bwana. Wanasema ukilewa ni dhambi.
Anawadanganya.
Dhambi gani nimefanya?
Na Mungu ndiye anasema ufanyeje?
Bible imesema, sio mimi nimesema nikunywe.
Ufanye nini? Ufanye nini?
Na hata nitatapika. Nikitapika kwani dhambi iko wapi?
Takbir!
Mtu sijatukana Mungu.
Sikiliza. Mpe maiki huyo kidogo sasa. 590 Qurani. Sikiliza sisi tunaambiwa nini kuhusu pombe. Yaani rafiki yangu ndio nikakwambia Ukristo, yaani wewe ni mzuri, wachungaji ni waongo rafiki yangu. Asante kwa kusaidia Waislamu. Asante sana. Asante sana.
Inasema 590, enye mliamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu na ni katika kazi ya shetani.
Ndio. Sawa. Ni nini? Ndio. Ni nini? Ni nini? Za nani? Mpe. Kwa hivyo sisi tukiambiwa mlevi, tunaambiwa ni mfuasi wa nani?
Wa shetani.
Kwa hivyo wewe sasa ni mfuasi wa nani?
Ai, mimi ni mfuasi wa Mungu.
Ujafanyeje?
Ai, kukuwa hata endelea kuzidi.
Takbir!
Juu.
Endelea, sikiliza cha nani? Sikiliza rafiki yangu. Endelea kunywa uwe mfuasi wa Ibilisi. Hakuna tatizo.
Hakuna tatizo.
Kuwa Muislamu, kuwa mfuasi wa Mungu. Basi.
Unaona, kuna kitu nimeshashuhudia kwa macho yangu.
Nini?
Pasta hawezi kuwa mlevi, lakini Muislamu anaweza kuwa mlevi.
Takbir!
Anaweza mtoa kwa jua, anatoka kwa kivuli, mali anaokolewa asikufe, akae uhai.
Safi kabisa. Asante. Sasa rafiki yangu,
Pasta atakwambia ule ni kutenda dhambi. Dhambi gani ametenda?
mpe maiki huyo.
Ai.
Sasa nisikilize kidogo, tulia hapo hapo.
Hapa hapa.
Kwa hivyo wewe ujue saa hii ni mfuasi wa Ibilisi. Kwa gari ya Ibilisi wewe umejaza. Kama unataka kupunguza ukuwe Muislamu, hakuna pombe. Lakini ukiona mtu yoyote anakunywa pombe, hata pasta akikuuliza mbona unakunywa, unamwambia Biblia imekuruhusu ufanye nini? Ukunywe pombe, alafu ulewe uanguke chini. Kwa hivyo ukienda mtaani, ambia pasta ahubirie watu uko abarikiwe. Mpe huyo mwenye redi. Mpe huyo mwenye redi. Huyo tunaye Manchester, mpe huyo mwenye redi. Rafiki yangu unaitwa nani?
Innocent mtoto wa Burundi.
Innocent mtoto wa Burundi.
Asante kunisalimia, lakini mimi nimekuwa dini ya nani ya Katoliki imetoroka.
Asante. Dini ya Katoliki.
Imeitoroka.
Takbir! Umeitoroka dini ya Mroma.
Nataka siku nyingine nikuze mniingize ile dini ya Islamu.
Takbir! Sio siku nyingine.
Saa hii niko naenda mbali,
Hapo hapo mahali unaenda ukiwa Muislamu.
lakini niko na watu watatu watataka kuingia hii dini ya Islamu.
Takbir!
Nataka mumekuza hapa kila siku hapa.
Tuko kila siku. Yaani kila siku tunakuwa hapa kila siku kutoka saa 10.
Kila siku mumekuja hapa. Kesho nimekuza na wale wawili.
Kesho utakuja na
Wale wengine wawili.
sema Mungu akipenda.
Asante sana.
Sema Mungu akipenda
Mungu akipenda.
utakuja kuwa Muislamu.
Ndio.
Sema hivyo.
Nimekuza kuwa Muislamu.
Takbir! Hebu mpe mwenzako tusikie naye kama.
Asante sana kunisalimia.
Asante, ubarikiwe. Yaani kila siku, yaani gari ya Muhammad kila siku inaingia watu. Rafiki yangu nao unasemaje?
Mimi nasema nami naenda.
Pia wewe unataka kuwa Muislamu? Rafiki yangu amesema kesho anakuwa Muislamu. Wewe?
Mimi nakosa kitu kimoja, kofia na nguo.
Nini? Uislamu si kofia na nguo.
Ndiyo,
Kwanza lazima ukubali kwa moyo wako na ukiri kwa ulimi. Ukikiri hizo mbili, wewe uko kabisa.
Ngoja takuja na yeye.
Mtakuja na yeye. Sema Mungu akipenda.
Ndio.
Sema Mungu akipenda.
Mungu akipenda.
Nitasilimu kesho.
Tutasilimu kesho.
Asante. Mpe huyo wa mwenye, huyo mwenye alikuwa amekimbia. Kuna huyo mwenye alikuwa amekimbia, huyo. Huyo mwenye huyo mwingine huyo. Ehe. Hebu karibia hapo kwa meza rafiki yangu. Nimeona umesikia tumeitwa Paulo ukakimbia umerudi. Unaitwa Paulo?
Paulo.
Paulo. Yaani Paulo ndiye ameleta hii ufisadi yote iko duniani. Pombe, wanawake, yaani kutembea uchi. Kwa sababu yeye alikuwa anakaa uchi, kutairiwa hajatairiwa. Sasa sijui una swali gani Paulo?
Paulo alitahiriwa.
Ya?
Alitahiriwa.
Una ukweli?
Eh.
Alitairiwa na nani?
Hawajaandika mahali lakini si alikuwa Mwisraeli.
Uliza swali yako mimi nitakuona. Ati Paulo alikuwa nani?
Mwisraeli.
Paulo hajawahi kuwa Mwisraeli rafiki yangu. Paulo amezaliwa Italy, Vatican.
Kuhusu hiyo pombe ulikuwa unasema Proverbs chapter 20 verse 1.
Mpe akusomee. Hiyo nilijua lazima utakaa chini.
Mithali.
Na si wewe.
Mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi.
Ehe. Ehe.
Inaendelea, nisema
Mpe mic ama anasemaje? Ehe. Aha.
23:19.
Ah, kitabu gani?
inasema,
Sio sisi tumesema mlewe rafiki yangu. Sikiliza Biblia yenyewe tena na kuingiza kwingine. Ehe.
nadhani anaipinga mwalimu, anatusupport na kwa upande wetu nadhani.
Anaipinga, kwa hivyo contradiction. Oh, asante. Twende.
Sasa hapa vinasema, ni nani apigaye yowe?
Ehe. Ehe.
Ni nani alalaye ole?
Ehe.
Ni nani mwenye ugomvi?
Eh.
Ni nani mwenye mguno?
Ndio.
Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Ehe.
Ni nani aliye na macho mekundu?
Ndio.
Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika.
Ehe. Na nini?
Nimesema hapo tu, usitazame.
Mpe mic. Rafiki yangu sijakuelewa. Yaani umesema ngoja kidogo.
Kizungu
Kizungu kwanza, wewe si mzungu. Wewe si mzungu. Kizungu wamekuleteeni wazungu wamekuzungukeni wakakukoroga. Tunaongea Kiswahili. Unataka kudhibitisha Biblia inaposema watu walewe ni uongo ama ni ukweli?
Okay, kuna kule imekubali, kuna kule imekataa.
Na maneno ya Mungu inaweza kuwa inagongana.
Hapana, ni kama kuna wakati wa furaha unaweza lewa, wakati uko na furaha unaweza lewa.
Kwa hivyo hiyo ni ya nini? Inaweza gongana. Wewe.
Si ndio hiyo hapo kwa Jeremiah penye unasoma,
Sikiliza swali langu na kuuliza kwa mujibu wa Biblia inasema watu wafanye nini?
wasilewe,
Na ingine inasema wafanye nini?
walewe.
Tuamini gani?
Italingana unasoma kivipi.
Ndio venye tunataka au tusomee kivipi?
A wise person will not be among the drinkers of alcohol beverage.
Asante sana. Lakini kule sawa, kule kwingine Mungu anasema, yeye anasema mfanye nini?
A wise person. Kunywe.
Safi sana. Na huku anasema msifanye nini?
Si unasoma nini? Verse yote.
Anasema hivi na huku mnasema, sikiliza ingine. 6:23 Timotheo.
Unaona hapo pasta anaruka. Pasta anarukanga hiyo.
Anarukaga.
Anarukanga hiyo.
Kwa hivyo ni kuruka anaruka.
Anasoma ya huyu asomi yangu.
Takbir. Peana maiki hapo hiyo, sikiliza hiyo. Yaani Wakristo mtatuonesha maneno duniani. Ehe.
6:20 inasema,
6:20 23 nzuri.
ni Timotheo kwanza mwalimu 6:20 nasema haina 20, inaishia 21.
Ndio. 23. Hebu soma hiyo.
Ee Timotheo, ilinde amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana, na mashindano ya elimu itwayo elimu ya uongo, ambaye wengi wakikiri hiyo wamekosa imani.
Timotheo. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Neema na iwe pamoja nanyi.
Ndio.
Imeisha hapo mwalimu.
Enda wa pili.
Nadhani natafuta Wakorintho wa kwanza mwalimu,
Wa pili. Hapana. Timotheo wa pili.
inaisha na 4 4.
Inaishia na ngapi? Andiko hilo una hasa ndeta hilo andiko. Kunyweni kidogo kwa ajili ya tumbo.
5:23. Sasa
5:23
si wa Korinto, Timotheo wa kwanza 5:23.
5:23 nasema,
Ehe.
tokea
Sikiliza vizuri Paulo sasa.
sasa
Mwenzako anakuambia Paulo mwenzako tokea sasa.
usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako.
Kwa ajili mpe. Kataa hiyo.
Wamesema ukunywe kidogo, sio mingi.
Asante. Lakini kule Mungu anasema Wiseman hawezi kunywa hata kidogo.
Amesema
Takbir. Chukua maiki. Chukua maiki Muhammad, rudia andiko. Kunja subiri.
Inasema
Tulia Muhammad, kunja ngumi Muislamu. Koho, yani Waislamu hapa mpaka kumtukuza Allah hamtaki. Kunja ngumi, kohoa kidogo. Takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir! Unakataa, rudia tena.
Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo.
Safi. Ehe. Mpe chombo. Mvinyo ni nini?
pombe
Kwa hivyo Biblia inakuruhusu kunywe nini?
pombe kidogo.
Sisi hatukubalishi hata kunukia.
Shida ni kukunywa mingi, si kidogo.
Shida kwa hiyo inna lillahi. Wewe rafiki yangu. Kwa hivyo sikiliza 4:11 Hosea. Yaani wewe uchomoki. Na ndio unapata Yesu alikataa kukunywa akasema tutakunywa na yeye katika ufalme wa Mungu. Sikiliza vizuri.
Nne
Yaani wewe unachukua jiko moto unawekelea kwa kichwa.
ngapi mwalimu Hosea?
4:11.
4:11 Hosea inasema uzinzi.
Ehe. Sikiliza vizuri hiyo Paulo.
Paulo, sikia. Uzinzi na divai mpya.
Safi. Ndio. Na divai mpya ambayo mnaambia kanisani damu ya Yesu na mwili wa Yesu.
Inaendelea inasema huondoa fahamu
Aha. Ndio. Sikiliza, ukikunywa hiyo tu divai kidogo tu umepiga tot. Akili zako zimeshaondoka.
za wanadamu.
Mpe. Kwa hiyo ukipiga tu mchoko nini inaondoka?
Akili.
Kwa hivyo unakuwa wewe ni chi. Ukiwa uko na akili unaweza kuwa chizi.
Kama hujailewa,
Subiri kidogo rafiki yangu, tunaenda taratibu. Wewe utanifunza mimi kulewa? Na kuambia hivi, mlevi anaweza toa mali yake akojoa akitembea. Kweli uongo? Paulo, kweli uongo?
ukilewa sana
Sisi huuliza mlevi akiwa ametoka kwa baa, anaweza toka hapo nje akojoa hawezi?
naweza,
Asante sana. Na mtu nomo anaweza toka kwa hoteli akojoa hapo nje?
lakini ukikunywa kidogo ni
Jibu swali kwanza rafiki yangu. Mtu anaweza toka kwa hoteli kunywa chai ya kojoa hapo nje?
wazimu, labda kwa wazimu,
Safi kabisa. Kwa hivyo ukiona mtu anakojoa nje mahali watu wanapita ni wazi kama wale
ni wazimu. Ukikunywa kidogo,
Nasema hivi kama wale.
Kunywa unachanganyika, ndio hiyo.
kunywa kidogo,
Mpe maiki arudie tena. Usiwe mbishi Paulo.
Mlete hapa kae aone.
Kijana umezaliwa jana.
Hapa.
Biblia ina miaka karibu 70 na kitu hapa Kenya.
Angalia.
Sikiliza vizuri.
Uzinzi na divai
Ehe. Sikiliza hiyo divai kanisani wanaambia watu Hata Muhammad huyo kanisani ya Katoliki ndio wanakunywisha watu divai mpya.
na divai mpya.
Mwili wangu, damu yangu kweli ni. Na mmepigishwa magoti huku, lakini father ndiye anakunywa divai peke yake. Nyinyi mnakula sakramenti, mnakula mati ya watu.
4 Hosea 11
Ya Pope. Soma hiyo.
inasema uzinzi na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu.
Ehe. Safi. Ndio. Ndio. Mpe mic.
Yaani unakuwa chizi fresh.
Divai inaondoa nini?
fahamu za wanadamu.
Angalia, iliondoa fahamu ya mtu mmoja kwa Biblia, kilichotokea ni nini? 9:20 Mwanzo. Ambao sisi Waislamu hatuwezi kubali maneno kama hayo. Ukiona mtu yote anakunywa pombe si Muislamu, anajidai tu ni kafiri mkubwa kuliko kafiri kama wewe. Ehe.
9:20 nasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu, akanywa divai, akafanya divai,
Ndio. Dawa. Akafanyeje? Akanywa divai.
akanywa divai, akalewa, akawa uchi.
Safi. Mpe. Ati ukikunywa divai unakaa nini?
Akalewa akawa uchi,
Yaani wewe unaweza kaa ndethe ukiwa nomo.
akalewa akawa uchi.
Ehe. Wewe unaweza kuwa ndethe ukiwa nomo. Kwa hivyo ukilewa ndio unaweza kuwa ndio unaweza kuwa nini?
Lakini
Sio lakini ndio unaweza kuwa nini?
kunywa kiasi ambacho nini nakubalika.
Kinafanyeje? Wacha mchezo rafiki yangu. Yesu alikunywa.
Alikunywa divai
Yesu andiko gani?
penye alikuwa anasema
Ina maana Yesu alilewa.
hakulewa,
Ukikunywa divai unafanya nini?
haulewi.
Mpe arudie tena 9:20.
Usijifanye kiziwi Paulo.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu, akanywa divai, akanywa divai, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Ehe. Safi. Rudia tena. Rudia tena. Maliza. Mpe maiki, mpe maiki. Ukinywa divai unafanya nini?
Unaelewa?
Unakaa ndeve. Huwezi kubali rafiki yangu kuwa Muislamu, acha sarakasi za ujanja, pauko anapakawa kanisani.
Tafuta ingine.
Ya nini?
Yeye ulevi huwezi.
Ya kufanya nini?
Ulevi
Wewe kunywa ukitaka, lakini makazi yako ni jehanamu. Kwani tunakuweka rafiki yangu? Wewe kunywa, lakini ujue makazi yako ni motoni. 21:31 Luka. Sikiliza Yesu anakuambia ufanye nini. Tuone Yesu na Paulo nani mkweli.
21:30 31 Luka inasema, nanyi kadhalika mnapo mambo ya hayo yaanza kutokea,
Na moja Luka. Ehe. Ehe. Safi.
tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu ukaribia.
Ehe. Sawa.
Amin nawaambia, kizazi hiki haikitapita, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie.
Ndio. Ehe. Eh. Ya. Safi.
Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Ehe. Eh. Maliza.
Inaendelea nasema, basi jiangalieni mioyoni yenu, isije ikalemewa na ulafi na ulevi.
Ehe. Ndio. Mpe.
Ulafi na ulevi.
Yesu anakuambia ukae rada, usikunywe divai ukawa nani?
ulevi.
Kwa hivyo Yesu amekataza kunywa nini?
Ulevi.
Na Paulo wewe mwenyewe anakuambia ukunywe nini?
Amesema uonje kidogo, hajasema ulewe.
Safi. Ndiyo, kumbe Yesu na Paulo nani mkweli? Nani mkweli?
Wote.
Yeah?
Wote. Kwa sababu Paulo anasema kunywa kidogo.
Una swali lingine?
Yesu anasema usilewe.
Una swali lingine? Wewe kunywa. Una swali lingine? Yeah? Mpe maiki, ninakubomoa na ya mwisho 5:17 Galatia 5:19 anzia. Sikiliza kijana vizuri. Umesema nitoe ingine ya Paulo. Anakuambia sasa sikiliza mazito hayo. Ehe.
5:17
Hiyo andiko ukiwa na bibi yako huwezi kusoma na watoto, sikiliza.
inasema mwalimu, 5:10 na ngapi?
5:19 Galatia.
19.
Ehe.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati,
Ndiyo. Ndiyo gani? Moja, Paulo anakuambia hiyo ndio matendo ya mwili. Yaani wewe ukiwa msherati safi, Paulo anakubali. Ehe.
uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi.
Mchafu, ufisadi. Ehe. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Eh. Maliza. Maliza.
Alafu inaendelea nasema husuda ya ulevi na ulavi.
Ehe. Eh. Mpe. Ati matendo ya mwili mpaka ule ulevi ukilewa una rafiki yangu. Hapo uchomoki, achana na ulevi rafiki yangu. Mpe mic huyo Paulo.
Huyu ni customer ya Mama Pima, mwache mwalimu, simharibie soko.
Rafiki yangu, achana na ulevi. Mpe tu mic Paulo, achana na ulevi. Rudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huko ndio utanusurika. Bure hii sarakasi, ushawahi kuona Muislamu ako na baa? Tumia maiki.
Hakuna.
Takbir! Takbir! Ina maana Waislamu wanafuata Qurani yao. Lakini nyinyi wa Galatia mnatudanganyeni hapa. Jina la Baba na la Mwana, namfuata Yesu. Mnamfuata Yesu gani wakati Yesu anasema msiweke baa, msifungue, msilewe? Baba mmejaza kibao. Leo unapata hakuna Muislamu anaweza kuwa na baa.
Okay,
Hauwezi pata baa imeitwa sijui Abdurrahman, hakuna. Lakini unapata Kenodhi ya baa.
Nuhu alilewa.
Hiyo ni maneno ya uongo kwa mujibu wa Waislamu.
Okay, Nuhu alilewa. Kuna mahali alikosana na Mungu kwa sababu ya kulewa.
Ndio nikakwambia ni maneno ya uongo. Hatuwezi kukubali mtume wa Mungu afanye masaka kama hiyo. Hatuwezi kukubali. Hayo ni maneno ya uongo. Haiwezekani mtume wa Mungu akae ndeve. Haiwezekani mpaka kiama. Haiwezekani rafiki yangu.
Nabii ya Mungu leo.
Sema bismi. Yeah? Utaki.
Naamini Biblia.
Unaamini nini?
Biblia.
Safi kabisa. Ikisema kitu utakataa.
Kule hata ile tumia ile common sense. Common sense. Haufai kulewa zaidi. Pia ukionja,
Ndio ninauliza hivi, kuna mahali Yesu alisema ulewe kidogo? Mwalimu wetu ni Yesu, si Paulo.
Yesu alikunywa divai wakati alisema chukueni hiki kikombe, Hii ni kama damu yangu, alikuwa anamaanisha nini?
Andiko gani? Damu gani? Hiyo damu yenye oh, nimekuelewa rafiki yangu.
Last Supper.
Nimekuelewa. Kwa hivyo unataka kumaanisha ile damu mnakunywa kwa kanisa ni damu ya Yesu, si divai?
Yesu ni mwenyewe ndio alisema hivyo.
Ndio nakuuliza, alisema divai damu,
Alisema damu sio divai.
sio nini? Damu yako inaweza kuwa divai?
Ya Yesu inaweza
Takbir! Kunja ngumi Muislamu, kohoa kidogo, takbir!
Allahu Akbar.
Si wewe rafiki yangu, auol mwenyewe ule kafiri mchawi hawezi kutoboa chochote hapo. Si wewe kijana mdogo rafiki yangu, si wewe. Kwa hivyo damu mkunywe, lakini kwani damu ya Yesu ilikuwa lita 200 mpaka saa hii haijawahi isha?
Hata ni zaidi ya lita 200 hiyo, ile ni matano.
Lakini kwa kuwa umetaka hiyo elimu, wacha nikusafirishe, alafu tumsilimishe huyo. Hawa wawili najua ni swali moja moja, wasilimu. 6:59 Yohana, anzia 55, fanya haraka.
6:59.
6:55 nzuri, anzia.
Sawa mwalimu.
Nimkope, nimfunze Paulo. Paulo lazima ukae na Muislamu ujue Biblia, kwa sababu sisi ndio tuna Roho Mtakatifu, sio nyinyi. Nyinyi wenyu ni wa kubabatisha, kubabatisha, na mnababaisha kweli.
6:54 inasema
Oh, unastahili kuabudiwa, unastahili oh Yesu, unastahili oh haleluya, unastahili. Soma hiyo, sikiliza vizuri. Huko kanisani tumekaa, tumeimbishwa na wanawake wakiwa na miezi, yani mashiro, na Biblia inasema akiwa na mwezi akae kwa nyumba. Bishop ako na kanisa, akiwa ananyesha Waislamu akae kwa nyumba, kanisa itaendeshwa? Lazima akafanya najisi kanisa. Ndio tunasema kanisa najisi imejaa. Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Twende vitu
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele.
safi, ndio mpe. Yesu anasema tukule nini
mwili wake, damu yake,
na tukunywe nini? Sikiliza sasa, mpe maiki. Nenda 59.
Na 9 inasema maneno haya aliyasema katika sinagogi.
Maneno haya kuleni mwili wangu. Tulia Muhammad. Maneno haya kuleni mwili wangu na kunyweni damu yangu, Yesu aliyasema ndani ya sinagogi. Mpe maiki. Sinagogi ni nini?
kama kanisa.
Kama kanisa, na mimi nasema ni kama matatu.
Msikiti wa Wayahudi,
Kumbe Yesu, kuleni mwili wangu na kunyweni damu yangu, aliyasemea ndani ya nini?
msikiti wa Wayahudi.
Safi kwa safi kabisa. Kwa hivyo sisi ndio tunajua Yesu aliposema kuleni mwili wangu na damu yangu, alituambilia kwa msikiti, si kwa church. Nyinyi mnakula kinyesi na pombe
Na hiyo wakati hakukuwa Waislamu,
na kuku Waislamu, lakini kulikuwa na nini?
msikiti
Msikiti wa Kristo washawahi kuingia?
ulikuwa Wayahudi.
Ndio nakuuliza, Wakristo washawahi kuingia msikitini?
Hapana,
Kwa hivyo bado kabla ya Wakristo kuja, Waislamu walikuwa wanaingia wapi?
hawakuwepo.
Hawakuwepo, walikuwa wanaingia wapi?
Kwa hivyo Wayahudi ndio Waislamu.
Jibu swali, jibu swali. Uchomoki, mpe maiki huyo. Naenda 62. Sikiliza nikumalizie.
62
Kwa hivyo Yesu alituambilia maneno msikitini, sisi ndio tunamuelewa, nyinyi hamwezi kumuelewa. Soma hiyo.
nasema itakuwaje basi mnamonapo mwana wa Adamu akipaa huko?
Ehe. Mwana safi. Umeanzia ngapi?
62
Anzia 61 nzuri. Sikiliza vizuri, Yesu anasema nini? Kanisani mnakunywa pombe, si damu ya Yesu. Hakuna damu ya Yesu. Damu ya Yesu miaka 2021 bado ipo. Twende.
inasema naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa.
Ehe. Safi. Sikiliza, Yesu alifahamu, subiri moha taratibu. Yesu alifahamu nafsini mwake kwamba wakati aliambia wanafunzi wake, kuleni mwili wangu na kunyweni damu yangu, alijua wanafunzi wamefanyeje. Maliza.
Naendelea, nasema
Ehe.
naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unika neno hilo,
Walikuwa wanapiga makelele kwa kimoyomoyo, huyu Yesu naye vipi? Mwili wake na damu yake si hatuwezi. Ehe.
akawaambia, je, neno hili linakuwakwaza?
Ehe. Yaani hii neno tu ya kuambieni kunyweni mwili wangu na damu yangu inawachanganya hivi.
Linakuwakwaza?
Ehe. Itakuwaje
Itakuwaje basi mnamwonapo mwana wa Adamu akipaa huko
mnapo ehe alikokuwa ehe Maliza.
alipokuwako Kwanza, roho ndiyo iitwayo uzima, mwili haufai kitu.
Ehe.
Samahani mwalimu.
Mwili haufai
Roho ndiyo itayo uzima,
Roho ndio utiaye uzima.
roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Safi. Ndio.
Maneno haya niliyowaambia ni ya roho, tena ni uzima.
Maliza. Mpe. Kwa hivyo mambo ya kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu ni maneno ya nini?
Ya Yesu
Ni maneno ya kinini?
ya kidini
Moha, rudia tena.
Inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Ehe. Ehe. Rudi mbele, twende mbele.
Mbele juu nasema itakuwaje basi?
64. Ehe. Ehe. 64 teremka 63 huko mwisho kabisa.
Lakini kuna
Maneno haya niliyowaambia ni maneno ya kiroho.
maneno haya niliyoambia ni ya roho, tena ni uzima.
Ehe. Mpe. Maneno ambayo kuleni mwili wangu na kunyweni damu yangu ni ya nini?
ni ya roho na uzima.
Na nini? Si kukula mwili ya mtu.
Lakini Last Supper alishika mkate akainua hivi akasema, kunyweni hii.
Kwani Yesu alikuwa Illuminati? Mkate. Mkate.
Aya, akainua kikombe cha divai akasema, kunyweni hii ni damu yangu.
Kwa hivyo damu ya Yesu inakunyuliwa akiwa hai, sawa?
Covenant.
Anakunyuliwa ikiwa akiwa hai, sawa?
Akifa
Ndio nakuuliza, si unasema Yesu alishika kikombe akasema kunyweni nini?
damu ya Yesu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anapeana damu yake akiwa uhai.
Alikuwa apeana divai
Kwa hivyo ni unini? Kwa hivyo hakuna kunywa damu ya nani?
ya Yesu.
Ni uongo. Takbir! Umekufa chamende rafiki yangu, huwezi kutetea maneno kama hayo. Tingiza kichwa kabisa. Unashiriki kanisa gani?
Sita.
Sitamo. Sitamo si ni dawa Waislamu ama vipi? Sio dawa. Si parasitamo.
Sitam, sitam, sitam.
Inali sita ni sitam. Mo
CITAM.
ni ya nani?
Kampuni ya dawa hiyo.
Ni ya nani hiyo kanisa?
Anaitwa
Eh?
ni ya Wakristo.
Ni ya Wakristo. Yesu alishawahi Sitamo?
Hajawahi.
Hajawahi. Na wewe unafuata nani Sitamo?
Sisi tunafuata Biblia, si kanisa.
Eh? Mnafuata?
Biblia si kanisa.
Biblia inasema usiende church.
Wapi?
Wapi? 11:17 wa Korinto. Sikiliza hiyo. Tena hiyo inakuchinja mpaka kiama usahau. Isikilize vizuri. Isikilize hiyo mpaka kiama. Soma hiyo.
11:17
Aha, anzia 16 hapa tena duniani.
inasema, lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu.
Ehe. Ehe. Hatuna. Sawa. Kwanza makanisa ya Mungu hakuna. Maliza 17.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
Siwa bali mpe maiki. Biblia inasema kuna mahali mnakusanyika si kwa faida bali kwa nini?
Hasara
Mpe maiki. Sauti kasara. Sauti imeisha.
Inaendelea nasema, kwa maana kwanza mkutanikapo
Eh? Eh. Eh. Mpe. Kwanza hapo mnakutanika si kwa faida ni kwa hasara. Ni wapi?
kanisani
Mpe maiki. Kumbe kanisani ni sarakasi tu hasara. Ehe.
nasikia kuna faraga kwenu, nami nusu na sadiki.
Safi. Maana nini? Maliza.
Nianze kutoka wapi mwalimu? Kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu.
Maliza mahali ulikuwa. Mpe. Lazima mkuwe na nini kanisani?
uzushi
Ndio mnazua. Nilikutana na Yesu jana usiku. Haleluya. Nikakuwa na Yesu akanipa hii malenge nimewaletea. Hizo ni vitu za kuzua. Malizia andiko hiyo.
Ongea.
Yaani kazi yenu ni kuzua. Alafu sikiliza kibano cha mwisho hapo. Ehe. Maliza hasa hiyo andiko.
ili waliokubali na
Kichwa inaniuma.
Subiri kwanza.
Kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Asanti. Ndio. Eh.
Basi
Eh.
mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana.
Eh. Eh. Mpe. Kwa hivyo kanisani mkikutana hamuongei maneno ya nani?
ya Mungu.
Mnafanya nini?
Kanisa,
Mnafanya nini?
nataka nikueleze kwanza kanisa ni
Takbir. Kunja ngumi Muislamu, kabla hujanieleza peana maiki hapo tutukuze Allah. Kohoa kidogo. Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir!